Haya bwana, ndugu zangu, leo wana Universal Forex Academy nimewaletea kitu hapa ambacho kitawarahisishia sana wale ambao wana trade volatility, wale wa deriv au tunasema wale ambao wanatumia binary, ambao wanapenda sana bomb class hivyo vi 100 vi 75 huko na zinginezo. Leo nataka niwaonyeshe njia nyepesi ya kudeposit pasipo kusumbuana na maagents. Watu wengi sana wamekuwa wakilia na rates, sometimes wanalia na maagents ambao ni matapeli, lakini sasa leo nimekuletea njia nyepesi. Watu wanafikiria labda itakuwa ni bank, labda wanafikiria itakuwa sijui ni crypto. Hapana, hizo njia zote ni ngumu sana kwa hii njia ambayo naenda kukupa hapa. Deriv bwana au binary ameturahisishia sana, ametuletea Mpesa bwana, na hapa ndipo maagent nao biashara yao kidogo itaenda kufa, itakufa kabisa, kwa sababu njia nyepesi imekuja, ametuletea ambao ni njia ya Mpesa. Kwa hiyo sasa hivi hela mkononi kwako, hakuna cha kusema itapitia kwa agent fulani, itaenda kwa agent fulani kisha ije kwako. Hapana, itaenda kuwa mkononi kwako. Ni nini unatakiwa kufanya? Ingia kwenye dashboard yako. Ukishaingia kwenye dashboard, ukifika pale unaingia, kuna sehemu inaitwa deposit. Hata kama unataka kudeposit una deposit, kama unataka ku withdraw ingia, wamekuandikia withdraw. Kama ni deposit unaingia deposit, kama ni withdraw unaingia withdraw. Kwa mfano hapa, kama nataka ku deposit, nipo kwenye dashboard yangu ambayo ni account nimetengeneza hapa ili niwaelekeze na mjue, muwe notified na hiki kitu na muenjoy maisha ya trading, kwa sababu maisha ya trading tunasema hela ikiwa mkononi kwako inakuwa ni nyepesi sana kuliko mtu akaanza kujua siri zako. Huyu ana deposit $10 kila siku, huyu ni maskini anachoma account kila siku. Haitakiwi hayo mambo. Sasa tumekuja na njia ambayo trading inabaki kuwa siri yako na kipato chako inakuwa ni siri yako pasipokuwa na mtu yeyote kujua hivyo vitu. Sasa unakuja tu hapa unabonyeza hii deposit. Sometimes unaweza ukaingia kwenye hii cashier kama unataka ku withdraw, lakini kama unataka ku deposit unaingia tu hapa deposit point hapo, hii na road hapa, acha tuone ni nini inatufungulia hapa. Then ukishaona hapa wametuletea kuna credit debt, kuna kingine hapa, kuna e-wallet, lakini hapa njoo kwenye local payment. Unaingia tu hapa kwenye local payment, kila kitu kinaishia hapo, kinaishia hapo. Kuja kwenye local payment hapo. Ukija kwenye local payment hapa, kuna watu ambao hawataona, wata scroll huku chini hawataona, lakini sasa ipo mwishoni kabisa hapa mwishoni ambapo wanakuambia Mpesa by AstroPay, lakini huku unaweza usiingie ukaingia tu hapa ambapo kuna alternative. Kwenye alternative hapa tunasema unaingia by Mpesa. Mpesa hapa unajibonyezea hapa mwanawane, then mambo yanakuwa mazuri sana. Ukiingia hapo unaweka tu kiasi ambacho unakihitaji hapo, unakihitaji let us say labda ni dola 10 ambazo unazihitaji hapo, ambapo unaweza uka deposit minimum ni dola 5 hapo. Ni dola 5 ambazo unaweza uka deposit. Wamekupunguzia mzigo hapo kidogo, dola 5 ambayo ni 11,000 hapo nadhani. Unaweza ukaweka hapo, then unaenda next, then mambo yanakuwa mazuri sana sana, sawa sawa. Kwa kila kitu kinaenda kuishia hapo. Then baada ya kufika hapo watakuletea maelezo ambayo cha kufanya hapa, maelezo cha kufanya very simple, very simple, very simple, very simple. Unatengeneza ka wallet kidogo hapo ambako unaweza ukakatengeneza hapa, then unaingia by Mpesa, ambaye hapa unaingia una pay katika hili eneo hapa, una pay katika mazingira ya namna hiyo hapo. Mambo yanakuwa ni very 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 simple, mambo yanakuwa ni marahisi sana ndugu zangu. Wale tulikuwa tunahangaika sijui uingie huku mara sijui uende huku then sijui uende wapi, then wanakuambia total amount itakuwa ni 24,337 kwa sababu nimeweka nani huko. Na hiki kitu Kinaendana na rate iliyopo Google kwa sasa hivi, tofauti na ile ambayo ilikuwa 25,000 na nini, alafu hela inapitia kwa mtu makato kibao, kwa hiyo inapitia mkononi mwako. Kwa hapa ningetaka kupay, ningepay nao. Kwa hiyo wananiletea statement pale, kama wale ambao wameshawahi kubeti nadhani huko kwao itakuwa ni rahisi sana. Kwa hapa ningetaka kupay, ningepay now, then wananiletea hapo, naingia kama kawaida kwenye mpesa yangu na pay kulingana na maelezo ambao watanipatia hapo, kwa sababu nikiklik hapa wananiletea maelezo cha kufanya, namna ya kufanya payment, wananiletea kitu cha namna hiyo. Hapa anakuambia please ensure you have your phone with you and sufficient balance in your account. We will send prompt to hii hapa, maanake wanakupa maelezo kupitia namba yako. Kwa mfano namba yangu hapa ndio hii ambayo tunaitumia siku zote hapa kwenye contact. Kama kuna mtu anataka kuwasiliana nayo, ni kuwasiliana nami hapa ni 0766667797. Hapo unaweza kuwasiliana na mimi pasipokuwa na shida kabisa. Kwambia enter your pin to authorize payment, click send prompt button below when it is ready. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimekamilika hapa. Nikibonyeza hapa wananipa maelekezo kwenye namba yangu. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimekaa sawa hapo. Nadhani umenielewa. Nadhani kila mmoja sasa hivi ataenjoy ulimwengu wa volatility tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi hela ipo kiganjani kwako, kila kitu kipo safi, kipo safi kabisa kwa watu wa binary. Nadhani umenielewa kwa maelezo ambayo ni machache ambayo nimekupatia hapo. Kama kutakuwa na update ya mitandao mingine, nadhani hapo umeona kuna Mpesa, kuna Tigo Pesa, kuna Airtel na wengine wanaweza akafanya kulingana na mtandao ulionao hapo. Kwa kila kitu kimeenda kukaa sawa, kimeenda kukaa msawazisho kabisa. Kwa hiyo nikuombe tu ufanye kitu kimoja, subscribe katika hii channel yetu, comment na ushare kwa wengine huko, ili ujumbe huu uende kuwafikia walio wengi, kurahisisha hii kazi ambayo tunaifanya hapa. Kwa hiyo nikutakie siku njema na trading njema huko kwa binary. Mambo yameenda kuwa mambo mazuri sana. Kwa hiyo kila kitu kimekaa mkao. Kila la heri ndugu zangu traders.